Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine. Zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushia mawili matatu kwenye upande wa comment. Hivyo unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Hapa nazungumzia mabingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, huku wakiweza kulitafuta kombe la 5 msimu huu. Pia unazungumzia washindani kwenye nafasi ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo msimu uliopita waliweza kuishia Wekundu wa Msimbazi, huku wakiweza kutoa dozi nzito kwa vigogo wa soka barani Afrika. Hapa nazungumzia kama Al Ahly, Zamalek na wengine kibao. Sasa karata ya klabu bingwa barani Afrika ilitupwa kwenye mchezo wa awali kabisa, mchezo wa hatua ya mwanzo kabisa pale Botswana kwenye uwanja wa Taifa, ambapo walikutana dhidi ya Jwaneng, ambapo Wekundu wa Msimbazi waliibuka na ushindi mzuri wa mabao 2-0, bao pekee kwa Tadeo Lwanga pamoja na John Raphael Bocco, kapiteni wakaweza kuwatundika mabao ya mapema kabisa Jwaneng. Sasa mchezo wa marudiano uliweza kupigwa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa pale Dar es Salaam Tanzania, ambapo Wekundu wa Msimbazi waliweza kuwakaribisha Jwaneng kuweza kuangalia namna kuweza kuhitimisha safari hiyo, na Wekundu wa Msimbazi waliingia kwenye uwanja wakiweza kujiamini kwamba tayari wamekwenda hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, ikiwa tu wana faida ya mabao mawili. Sasa mchezo huo ukaanza kupigwa, Wekundu wa Msimbazi wakawa wa kwanza kabisa kuweza kutundika daluga pale juu, goli moja safi kutoka kwa Radi Bwaria likaweza kuwafanya Wekundu wa Msimbazi kuongoza bao moja. Yaliyofuata sitaki kukuhadisia kwa sababu mpira na imani uliutizama, yalivyoanza kuingia yale mabao yote matatu, na mwisho wa siku Wekundu wa Msimbazi kuweza kuondoshwa klabu bingwa barani Afrika na kwenda kuangukia kwenye kombe la shirikisho. Sasa hapa nazungumzia mwekezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, Bwana Mo Dewji. Mara ya kwanza kabisa alianza kwa kutoa kauli akisema kwamba yeye anawekeza pesa nyingi na wala aoni faida ambayo anaipata Wekundu wa Msimbazi. Unaona bana, wajapokuwa wachambuzi wengi wa soka wakawa wanajiuliza kwa nini hapati faida na wakati unaona kuna Mo nini zimejaa kwenye t-shirt za Simba na dili nyingine, pia na kuweza kupatiwa mtonyo kwenye klabu bingwa barani Afrika, na kuwaje anasema Simba haina faida yoyote. Baadaye Mo Dewji akaja kutoa kauli yake kwamba ameweza kujiungua kwenye wenyekiti wa bodi ya Wekundu wa Msimbazi, watu wakachukulia kawaida. Sasa Mo Dewji ameweza kutangaza kuweza kuondoa hisa zake pale Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Unafahamu kwamba Mo Dewji ana asilimia zake pale Wekundu wa Msimbazi na pia kuna asilimia za wanachama. Kwa hiyo Mo ameweza kutoa kauli na mimi nakusogezea kile ambacho alichokisema kuhusiana na hisa zake pale Wekundu wa Msimbazi. Sasa na nukuu kile alichokisema, anasema kwamba naipenda Simba, naweka pesa zangu nyingi, sijawahi kuona faida yoyote, natukanwa lakini bado naweka hela zangu. Kwa matokeo haya mabovu kuliko kuwahi kutokea, natangaza kuweza kujitoa Simba na kutoa hisa zangu ndani ya Wekundu wa Msimbazi, nitabaki kama shabiki tu. Unaona bana, hichi ndo alichokisema Mo Dewji kuhusiana na hisa zake pale Wekundu wa Msimbazi. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Unadhani nini ambacho kinaenda kuendelea kwenye Wekundu wa Msimbazi msimu huu?